Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mchungaji Fidelis Kalinga. Mimi ni mchungaji wa kanisa la Tanzania Assemblies of God, kituo tunakiita Gosheni, jumba la Shangwe, Chanika, Dar es Salaam. Lakini pia mimi ni mwangalizi wa section ya Chanika, jimbo la Mashariki Kati Kusini. Section hii ina makanisa 39 sasa na ina wachungaji 46. Na hayo makanisa ni mara ya kwanza wakati naanza kazi hatukuwa hivyo. Makanisa hayo ni juhudi za utumishi ambao tunatumika katika eneo hili. Lakini mimi pia ni mwinjilisti wa taifa. Kwa wewe ndugu unayeniangalia kupitia channel hii ya Only Hope Online TV, mimi nimekuja hapa Chanika mwaka 2005 tarehe 25 mwezi wa pili. Wakati huo Chanika haikuwa hivi, hali ilikuwa ngumu sana. Palikuwa hamna umeme, hamna sekondari hata moja, palikuwa hamna benki, palikuwa pana vibanda fulani wanaviita vibanda vya Kinyamwezi vya ushirikina na uganga vidogo vidogo. Kwa hiyo mazingira yalikuwa ni magumu sana katika eneo hili, lakini tunamshukuru Mungu, Mungu ametusaidia. Palikuwa hamna kanisa kubwa lolote lile katika makanisa unayojua ya waliookoka na wasiokoka. Hakukuwa na kanisa lolote linaloweza kuingiza watu 200 hapa. Hapakuwa na kanisa namna hiyo. Lakini kwa neema ya Mungu mwaka 2005 tulipofika, tukaendelea kupambana na ushuhudiaji na maombi, na tukawa tunatamka mema kwenye mji huu, tunatamka mabenki kuwepo kwenye mji huu, tunatamka mashule kuwepo kwenye mji huu na maendeleo mbalimbali. Sasa tunamshukuru Mungu, Chanika imeendelea kubadilika na tunaona sasa nuru kubwa tunaiona katika mji huu wa Chanika. Kwa hiyo wakati huo kanisa lilikuwa Chanika ni moja tu, kanisa la Assemblies of God hapa lilikuwa moja tu mwaka 2000 hiyo na 2005 ilikuwa kanisa moja tu. Lakini sasa tunapokuambia section hii ya Chanika peke yake ni makanisa 39, maana yake kanisa moja hilo sasa uelewe sasa yaliyozaliwa yamezaliwa makanisa 38 katika muda ambao tuko hapa. Kwa hiyo kwa eneo hilo la kwanza naweza kukuambia kwamba tumemwona Mungu akisaidia Chanika na kumekuwa na maendeleo makubwa sasa. Lile giza lililokuwepo sasa hivi limeendelea kuondoka, na tumekutana na vitisho vingi. Uchawi ulikuwa waziwazi. Naweza kukumbuka mambo mawili katika mapambano ya nguvu za giza. Jambo la kwanza, nakumbuka siku moja nimetoka kwenye ibada, nimefika nyumbani, nikakutana nyumbani nilipokuwa nimepanga na njiwa mwenye hirizi kwenye kwapa amekaa mezani. Watoto wangu wakaniuliza, baba umekuja na njiwa? Na mshangaa njiwa yuko mezani ana hirizi. Lakini Mungu alikuwa amenipa ujasiri wa ajabu, nikamshika yule njiwa nilimchinja, na nilikuwa nataka achinjwe aliwe kabisa. Na kwa bahati mbaya au njema, wenye njiwa wakafika haraka na kumwomba njiwa wao. Nikawaeleza kwamba hapa hatuogopi, huyu njiwa tungemla. Lakini siku nyingine tena nilikuwa ofisini, kwenye drawer yangu ya ofisi kulitokea chura moja mkubwa sana, ambaye unawaza kwenye drawer hii ameingia ni drawer ambayo hata kuchomeka wembe haiwezekani. Tulipomwangalia alikuwa amelala chale, tumboni alikuwa ana damu tumboni nyingi tu, haituelewi damu ya nini. Tukamtoa kwenye ile drawer. Tulipomtoa, tunapotaka kumuua, aliruka karibu umbali wa mita 5, tulimuua, hatukupata madhara. Mungu ametusaidia sana. Kwa hiyo lile giza tunaliona linaendelea kuondoka, ndugu mtazamaji wangu. Na kuhusu maendeleo ya kanisa, wakati nafika mimi hapa hakukuwa na jengo la kudumu la kanisa. Kwa hiyo ilibidi sasa nianze kupambana jinsi ya kupata uwanja. Mungu akatusaidia tukapata eneo kubwa hapa center ambalo linakaribia angalau kama eka moja. Ilikuwa sio kitu kirahisi, kwa ni muujiza tu. Na kiukweli mimi na maono yangu ni kufanya mambo makubwa. Jengo la kwanza nilioanza nalo lilikuwa lina upana wa futi 40, urefu futi 100, bati kama 270. Nilianza kujenga jengo hilo nikiwa na washirika na tulikuwa tuna sadaka ifike hata 25,000. Lakini tulimwamini Mungu na washirika wachache tukajenga ile jengo.
Lakini sasa Mungu ametusaidia tena, kadri tulivyoendelea kutumika, washirika wamekuwa wakiongezeka, waamini wanaongezeka, na sasa tunajenga jengo la kuingiza watu 3,500 kwa ibada moja. Na jengo hilo tumekadiria kwamba mpaka linaisha finishing yake itatumia karibu bilioni 1.5 hivi. Na hilo jengo sasa tuko awamu ya tano, tuko hatua ya tano. Hatua ya kwanza tujenga msingi, hatua ya pili tukainua nguzo, hatua tatu tukashughulika na kuweka kifusi, hatua ya nne tukajenga kuta, kuta zote tumejenga kwa chini zimeisha. Sasa tunakwenda hatua tano ya slabu, ndio hatua tunaendelea, inagharimu kama milioni 180 hivi. Mungu anatusaidia. Kwa hiyo tuna ujenzi, ina maana jengo lile la zamani sasa liko katikati, tumejenga hilo kubwa pembeni, hilo la zamani ile liko katikati. Ile la zamani lilikuwa na urefu wa futi 100, upana wa futi 40. Kwa hiyo sasa hivi ule urefu umegeuka kwa upana. Sasa hivi kanisa lina urefu huo, lina upana huo wa futi 100, urefu ni refu sana. Na watu watakuwa wanakaa chini, wengine watakuwa wanakaa juu. Itakuwa lina ofisi karibu ofisi za juu na chini zinaweza zikafika karibu 10 na kitu hivi. Ndio kazi tunayoendelea nayo sasa hivi, na tunamshukuru Mungu anatutia nguvu, tunaendelea. Tumekuwa na watoto wengine ambao wanatoka familia maskini kabisa, tunajaribu kuwasaidia, wanasoma hapa. Lakini pia tuna frame za maduka ambazo zinasaidia kidogo kuingizia kanisa kipato. Lakini pia tunasomesha wanafunzi. Kwa mfano mwaka huu peke yake tuna wanafunzi 8 wako vyuo vya Biblia. Lakini imekuwa ndio kawaida yetu. Tangu nimefika hapa tumeshazaa watumishi kama 37 ambao wako kazini, wengine tumewapeleka matawini. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, tuna shughuli zingi, hatukai tu kama tunajenga mnara wa Babeli. Tunajua kufanya hivyo Mungu hafurahi, anataka tusambae. Na tumekuwa na matawi pia, sio hapa tu. Tumefungua matawi Kisarawe, tumefungua matawi mpaka Bunda. Tumefungua kazi ya Mungu huko na kupeleka watumishi wa Mungu na kusapoti kazi. Ikifika miaka 2 tunaacha kanisa lile linakuwa limeshakuwa linaendelea. Kwa hiyo pamoja na kichache tunacho bado tunafahamu kuhusu agizo kuu, hatukai kanisa la mahali pamoja tu bila kusambaa. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya mwinjilisti kaka yangu Mjaki. Mjaki nimefahamiana naye zaidi ya miaka 10 na kitu sasa. Niseme tu tangu nimekuja Chanika, miongoni mwa watu waliokuwa jirani na mimi ni mwinjilisti Mjaki. Na nilimuelewa tangu nimemfahamu kwamba ana mzigo wa Injili. Na yeye pia si kufahamiana tu kwa kukutana, ni miongoni mwa watu wa mwanzoni kabisa walipojua nipo Chanika, alikuja kuhubiri mahali hapa. Na huu mkutano ulileta mafanikio makubwa sana. Umetubusti, naweza kusema hata haya matokeo ya kanisa kuongezeka, yeye ni miongoni mwa watu ambao wamesaidia kanisa kuongezeka, kwa sababu mikutano inawaleta watu kwa Yesu, lakini pia inaitangaza kanisa. Alikuja pamoja na kwaya ya mahali anapotokea, wakahubiri hapa miaka kama 7 hivi iliyopita. Na sasa amekuja tena mwinjilisti Mjaki na huduma yake hii ya On Hope najua kabisa itatuongezea nguvu sana. Kimtazamo wangu na kwa muda niliokaa hapa Chanika toka mwaka 2005 mpaka sasa 2023, miaka karibu 10, ningesema hatujawahi kuona mkutano wote mkubwa Chanika wa design hii, hatujawahi. Na yale maandalizi tu ya kufunga vyombo yameitikisa kabisa Chanika. Na jana tumeanza mkutano jana tarehe 15, idadi ya watu waliokoka hawajawahi kuokoka katika nyakati zozote ambazo tumewahi kuhubiri katika eneo hili. Kuna mwaka nimewahi kufanya mikutano mimi mwaka mzima, yani miezi yote 12, kila mwezi nilikuwa na mkutano. Niliipa mikutano hii, niliipa majina tu. January Crusade, February Crusade hadi Disemba. Nilifanya mkutano kuanzia Januari hadi Disemba, kila mwezi nilikuwa na mkutano. Lakini niseme kweli, huu mkutano ni wa kipekee katika mikutano yote niliwahi kualikwa, aidha wameandaa wenzangu ama nimeandaa mimi. Ina mavuno makubwa sana. Nilichojifunza tu ni kwamba Mungu anataka watu serious, watu waliojitoa kweli, watu ambao wako tayari kugharimia Injili. Watu kuokoka wataokoka tu. Mikutano yetu mingi kumbe inakuwa haina mafanikio kwa Kwa sababu uwekezaji ni mdogo. Unahitaji kuwa na uwekezaji mkubwa, ukichanganya na nguvu ya Mungu hakuna kitu kinashindikana. Kuna mavuno ya kutosha mno mno. Yaani ndugu mtazamaji, hatuelewi mpaka kufikia Jumapili tutakuwa tunasema nini. Na kitu ambacho nimekielewa tu kwamba aina ya mkutano hii inahitaji maandalizi, hasa kwa wenyeji tusilale, kwa sababu mavuno yakiwa mengi lazima na wale watumishi wako ushers, wale wahudumu wawe wengi ili tusipoteze mavuno. Lakini hii huduma inaleta mavuno makubwa sana. Kwa wewe unayetazama, ombea sana hii huduma. Wamejipanga vizuri na matokeo yake ni makubwa. Vyombo vyao tu walivyonavyo vikifungwa kwenye uwanja husika, vyombo tu ni injili tosha. Kwa sababu tumekutana na watu wamekuja mkutanoni kabla mkutano hujaanza, na wametaka kuanza kulala hapo hapo mkutanoni kabla hata siku ya mkutano haijafika. Kwa hiyo mimi ukiniuliza kuhusu huduma ya Mwinjilisti Mjaki na hii ya ambayo inatambulika kwa jina la Only Hope, naweza kusema Mungu awabariki, Mungu awainue zaidi, na naamini Tanzania inaenda kutikiswa kwa mtikisiko mkubwa sana. Kila mahali ambapo watafika lazima matokeo yatakuwa ni makubwa sana. Na waalika kuwaombea na kuwasupport kwa namna yote ile ili wasikwame mahali popote, na naamini hawatakwama. Hayo ndio ambayo nimeyathibitisha kwa macho yangu, na tunaendelea kuona Mungu akiwa kazini kweli kweli.
Sasa mbona
Ndugu mtazamaji, huu mkutano kwa takwimu za jana watu ambao walinyosha mikono kwa kuokoka, na muda ulikuwa umeenda sana, na tulianza siku ya kwanza hii. Ilikuwa siku ya kwanza, wanafika 120. Kwa maana nyingine ni kwamba leo ongezeko linaweza kuwa kubwa zaidi. Ndio maana mkutano huu mpaka uishe, uwezekano wa mavuno ya kufikisha watu 1000 upo mkubwa kabisa. Na idadi ya watu waliokuja jana kwenye mkutano si ndogo. Hatufanyii sehemu ndogo, tunafanyia uwanja wa mpira mahali panaitwa VODP karibu na kituo cha polisi, lakini watu wanajaa pale uwanjani, wanajaa sana. Na jana sisi wenyeji tunafahamu kulikuwa kuna mambo karibu matatu kwenye mji wetu. Kulikuwa kuna mnada, lakini pia kulikuwa kuna shughuli fulani za kiserikali na ambazo zilikuwa zinataka kutumia uwanja huo, walikwenda sehemu nyingine, sehemu ya pili, lakini idadi ya watu waliokuwa uwanjani ni wengi mno. Kwa hiyo tunaamini leo watu watakuwa wengi mno, na tunakokwenda watakuwa wengi zaidi, kwa sababu siku ya kwanza huwa inakuwa kama ni kutangaza wana siku, kuanzia siku ya pili huwa matokeo yanakuwa makubwa zaidi. Kwa hiyo sisi tunatarajia kuvuna watu ambao hawapungui 1000 kwenye mkutano huu mmoja kabisa. Ushauri wangu kwa huduma hii ya Only Hope inayoongozwa na ndugu yetu Mwinjilisti Mjaki ni kwamba waendelee hivi hivi. Mimi ni kwa binafsi yangu nimeviona vitu vizuri zaidi kuliko kuona udhaifu. Na sio kwa sababu ni mchanga, hapana. Kwa neema ya Mungu kama mwinjilisti wa taifa nimefanya huduma ya uinjilisti na huduma nyingi tu. Nimefanya huduma na huduma ya marehemu Miti Mingi, nimehubiri mikutano yake. Nimefanya huduma na mtu mmoja anaitwa Profesa Bella Mato ambaye mpaka sasa wako kwenye huduma na huduma nyingine. Sijafanya huduma na timu moja. Kwa hiyo ningesema miongoni mwa timu ambayo nimeipenda hii, moja ya mambo niliyopenda, kwanza wako serious. Lakini pia nilichokipenda kingine ni wana timu. Unajua kuna wakati mwingine tunajaribiwa kwenye timu hizi tunaweka bora mtu tu, lakini wanajua kazi ni vita. Kwa hiyo nimeipenda huduma hii ni kwamba vijana wote waliko kwenye timu naona ni wale wanaomaanisha, hakuna watu waliobebwa bebwa tu. Hicho nimekipenda sana, sababu wakati mwingine kwingine nilikowahi kwenda ambako sijakutaja pengine hapo, unakutana na watu humo ambao unaona baadaye kumshambulia adui mnaweza mkashambuliwa nyinyi. Kwa hicho nimekipenda sana, na naomba hicho mbeba maono aendelee kukizingatia, ni nani anaokwenda nao vitani. Nimependa hicho kwamba timu ya watu wanaoenda nao vitani ni timu ambayo ya watu wanaompenda Mungu, lakini pia wavumilivu. Hatukuwa na maandalizi makubwa sana ya kufikiri kwamba tunaweza kuwaweka vizuri watu hawa, lakini wamekuwa radhi katika hali yoyote ile ili injili ihubiriwe. Hicho nimekipenda. Lakini nimependa pia kwa mbeba maono mwenyewe Huduma hiyo iko ndani, unapoongea nayo unaona kabisa shabaha yake ni huduma. Wakati mwingine tunatamani kufanya huduma hii lakini kwa shabaha nyingine, shabaha ya fedha na nini, lakini mimi mtu ambaye ana shabaha ya huduma naelewa kwamba huyu shabaha yake ni kazi ya Mungu. Huyu mtu kweli, hii timu shabaha yao ni kazi ya Mungu. Sisemi kwa kusema hivyo hawahitaji support. Wanahitaji support kubwa kabisa, lakini unaona wamejituma, wako tayari kujidhabihu katika hali yoyote ili wafanye kazi ya Mungu. Kwa hiyo ndugu msikilizaji wangu au mtazamaji, mimi ningesema nimeyaona mazuri zaidi kwenye timu hii badala ya kuona madhaifu. Naomba haya walio nayo, haya ambayo wako nayo waendelee nayo hivi hivi na Mungu atawafikisha mbali zaidi. Kwa hiyo ningesema Only Hope mna kazi kubwa, injili ni njaa kubwa sana. Unajua kwa nini nazungumza hivi? Yaani nilipokutana na Only Hope safari nimejigundua kwamba kama huwa hatubika tunacheza cheza tu. Kwa sababu nimejikuta eneo langu mwenyewe hili linachanika. Watu hawanijui, na hawanijui kwa sababu nguvu nayotumia kupeleka injili ni ndogo. Kwa hiyo hawa, yani mtaa wa tatu kutoka nilipo bado wanashindwa kuelewa mimi nipo Chanika. Lakini kupitia Only Hope ndio watu wameshangaa kumbe tupo. Kwa hiyo huduma hii ni kubwa. Kwa hiyo hata maeneo ambayo tunafikiri yamefikiwa, ikifika hii huduma yanaonekana hayajafikiwa kabisa, kwa sababu watu wale wahusika wanaosema mfikia mahali hapo wanapofikia kwa uchache, kwa udogo mno, matangazo madogo tu machache tu ambayo hayafikishi sehemu kubwa watu kuelewa. Ni kwamba Only Hope wanapofika sehemu wanafanya kanisa lifahamike zaidi, wanagusa eneo kubwa zaidi, kwa sababu nguvu yao ni kubwa, nguvu ya vyombo na nguvu ya matangazo. Na sisi kwetu hapa Gosheni, hata sehemu ambayo sasa hawakuwa wametufahamu, wametufahamu. Na washirika wetu, washirika wangu hapa, kwanza imewatia moyo sana kwamba wako na wenzao, lakini imewaongezea nguvu ya namna ya kufanya huduma kubwa. So ukifanya mambo madogo unabaki na mambo madogo hivyo, lakini ukifanya mambo makubwa unajizoesha kuwa kufanya mambo makubwa pia. Kwa hiyo imewainua kwamba kumbe utumishi haupaswi kuwa utumishi wa hali ya chini tu, unaweza kufanya huduma katika maeneo makubwa. Kwa hiyo mpaka mkutano uishe, watu wangu watakuwa wameongezeka sana viwango katika kuhudumia watu. Kama walikuwa wanahudumia watu wachache, sasa watakuwa na uwezo wa kuhudumia watu wengi. Namna ya kufika katika kanisa letu la TAG Gosheni maarufu kama Jumba la Shangwe. Kuna njia mbili za kutoka mjini kuja hapa. Njia ya kwanza ni unapotokea Gongo la Mboto. Ukitokea Gongo la Mboto moja kwa moja kuna magari ya Chanika, panda gari la Chanika. Ukishuka Chanika, shuka Chanika mwisho. Ukishuka Chanika mwisho, watu wote wa bodaboda waulize na kwenda Jumba la Shangwe. Panafahamika sana. Na njia ya pili ni ukitokea Mbagala. Hali kadhalika ukitoka Mbagala, shuka Chanika mwisho. Ukishuka hapo uliza tu Jumba la Shangwe. Unatembea kwa miguu tunafika. Kanisa haliko mbali. Na sehemu tuliopo, kitu kingine cha kuitambulisha kanisa ni duka la vifaa vya ujenzi. Pana duka la vifaa vya ujenzi kubwa linaitwa Njomoke. Ukisema nyuma ya Njomoke, kila mtu anaelewa. Kuhusu ibada zetu, kawaida sisi tuna ibada kila siku, ila tu inategemea ibada ya nini. Kwa mfano, kila siku asubuhi tuna ibada, asubuhi tunaita morning glory, tunafanya ibada. Kwa hiyo ukija saa 12 hapo utatukuta mpaka saa 1. Lakini hiyo ni kila siku. Ukija siku zingine kwa jioni, kila siku kuna kipindi pia jioni. Jumatatu utakutana na wanawake WWK jioni, na usiku utakutana na vijana na ibada yao na mkesha. Jumanne tuna ibada za mitaa. Kanisa letu lina mitaa 15. Kwa hiyo tuna ibada za mitaa. Tutakuelekeza kutoka unapoishi uende ukaabudu wapi. Jumatano mafundisho neno la Mungu, na tuna programu mbalimbali za mafundisho ambayo tumeandaa. Kama sasa nafundisha somo la ishara au miujiza 7 inayotambulisha uungu wa Yesu. Kwa hiyo ukifika utakuta masomo mbalimbali, kila mwezi kuna masomo maalum ambayo nafundisha ya kuwaelimisha watu wajue neno la Mungu. Ijumaa, Alhamisi pia tuna mazoezi ya kwaya Siku ya Alhamisi, lakini mwanako ukija utawakuta watu hapa. Alafu Ijumaa maombi na maombezi yanafanyika Ijumaa. Kwa habari ya huduma ya ushauri, kila siku ofisi yangu haifungwi. Wachungaji, tuko wachungaji wengi hapa. Kanisa langu lina wachungaji zaidi ya 10. Kwa hiyo tunagawana tu vipindi, hauwezi ukaja ofisini ukakosa mchungaji. Utakutana na watumishi wa Mungu hapa, tutakusaidia. Jumapili tuna ibada mbili. Ibada ya kwanza saa 12 hadi saa 3. Hiyo ni ibada ya Kiingereza inatafsiriwa kwa Kiswahili na inakuwa na watu wengi sawa sawa. Tuna ibada ya pili, na ibada ya pili inafanyika saa 3 hadi saa 6. Kwa hiyo kwa Jumapili tuna ibada hizo mbili. Namba ya simu mimi napatikana kwa namba 0766 62 85 04, 0766 62 85 04. Ukitaka kutupata YouTube tunapatikana kama Jumba la Shangwe. Ukiandika Jumba la Shangwe utakuta vitu vyetu viko hapo, na kwenye Instagram pia tupo kwa jina hilo, na kwenye Facebook tuko kwa jina hilo. Tuko.